Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Weekend iliyopita kulikuwa na mambo mengi sana mjini, ikiwa ni pamoja na kilichokuwa kinafanyika kwa majirani zetu Kenya, ikiwa ni uzinduzi wa EP ya Mama Naseeb Junior, na mara baada ya hapo kwamba alishiriki mtu mzima Diamond kwa kwenda kwenye uzinduzi huo, lakini baadaye pia muda mfupi kabla ya kuelekea kwenye uzinduzi rasmi, Mwamba akatangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna dharura imetokea Tanzania na anarejea Bongo katika kuhakikisha kwamba anakuja kusolve baadhi ya matatizo ambayo yameweza kutokea. Sasa baada ya uchunguzi kuweza kufanyika pia kupitia public media, tayari tunafahamu what happened, kipi kilichotokea na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna madai yaliyokuwa yakiendelea mjini kuhusiana na Diamond kwamba tayari amerejeana kwenye mahusiano na bibi mama ambaye alizaa naye, namzungumzia mwanamitindo Hamisa Mobetto. Ikawa ni taarifa kubwa sana, kila mtu akawa anazungumza kwamba kuelekea Valentine inawezekana kuna kitu kikaibuka tena kama ilivyokuwa kwa Zari the Boss Lady, miongoni mwa wanawake ambao amefanikiwa kuzaa na Diamond watoto wawili mpaka sasa hivi, kwa sababu Hamisa amefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja na sasa hivi Tanasha tunaweza tukasema kwamba tayari amefanikiwa kuzaa naye mtoto mmoja. Kwa hiyo Zari ni kama ndiye alimkamata zaidi, kwa sababu wanawake wote waliopita kwa Diamond hawajawahi kupata naye mtoto. Sasa mwanamitindo huyo Hamisa Mobetto amekanusha taarifa hizo ambazo zilizagaa mitandaoni kuwa amerudiana na Diamond Platnumz, lakini kauli hiyo ya Mobetto inatokana na hivi karibuni pia kusambaa mitandaoni kwamba walikuwa pamoja na Diamond. Akizungumza na moja kati ya platform zetu, Mobetto amesema watu wanasema nimerudiana na Diamond, lakini si kweli, yani huo ni uongo na pia ni uchonganishi. Mimi sipendi tabia za watu kuzusha vitu ambavyo haina ukweli, tuwe tunafikiria vya kuzusha. Hivi karibuni Hamisa alionekana na dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia Esma, ambaye pia alikuwa na birthday ama ndo alikuwa anakumbuka siku yake ya kuzaliwa, na baada ya kusambaa kwa picha na video za wawili hao walikuwa na hawakai pamoja kama chui na paka, lakini hadi kufikia hatua ya familia ya Diamond kumtuhumu pia Hamisa ni mshirikina kipindi kilichopita. Sasa juzi kati zikaonekana picha Esma akiwa naye karibu, na unajua Esma ndo dada mkubwa, kwa hiyo kuna mambo mengine huwa yanaishia mikononi mwake na vingine anavielewa yeye. Lakini kwa mujibu pia ya vitu vingine vya katika mahusiano ya Hamisa na Diamond, walijaliwa kupata mtoto mmoja anaitwa Dylan. Na baada ya hapo ni kwamba kumekuwa na taarifa nyingi sana kwamba kilichomtoa Diamond Kenya kwenye uzinduzi wa EP ya mpenzi wake, lakini pia mama watoto wake ambao wamezaa naye mtoto Naseeb Junior ni nini, na wengi wakawa wanajiuliza, na majibu sasa yakaja ni kwamba Diamond alikuja kukutana na Hamisa Mobetto ikiwa ni baada ya kuondoa jamu mjini na kuondoka na bibi mama, namzungumzia Tanasha, ambaye mpaka sasa hivi bado hajarejea Bongo, yuko nchini Kenya baada ya kuweza kuzindua ama kufanya uzinduzi wa EP yake ambayo baada ya hapo alisema kama masaa 48 hivi itakuwa tayari kwa released, lakini mpaka sasa hivi hatujaona chochote ambacho kinaendelea. Sasa unaweza ukaguess pia kwamba ni kipi ambacho kinaendelea. Je, inawezekana ikafika Valentine Day alafu kuna mambo mengine yakaibuka, ama unaonaje, inakuwaje kwenye hili? Na Diamond anaweza akatengeneza historia nyingine tena ya kuachana naye kama alivyofanya hivyo. Lakini Tanasha pamoja na kutokuwa Tanzania aliweza kumuwish pia birthday Esma kwenye siku yake ya kuzaliwa ambayo alikuwa anaadhimisha miaka kadhaa iliyopita tangu kuzaliwa kwake, ambako aliandika happy birthday to you Esma, may God bless you on this special day, akaweka vikopa kopa. Na baada ya hapo siku mbili zilizopita mpaka sasa hivi haja posti chochote, lakini Esma alireply kwenye hiyo post ambayo aliposti Tanasha Donna, akaandika thank you my darling, I love you so much, akaweka vikopa kopa fulani, na baadaye pia aka reply tena Tanasha Donna akaandika I love you so much my darling, na akaweka vikopa kopa kama alivyoweka mwenzake. Kwa hiyo ni kama convo fulani vikawa nyepesi. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba issue iliishia hapo. Sasa baadhi ya watu pia wakawa wanapita kwenye account ya mtu mzima Diamond kuona inakuwaje, kwa kwamba kuona alivyomposti Esma, labda Tanasha alipita kuweza kucomment au ilikuwaje? Baadhi ya comment pia zikawepo baada ya Diamond aliposti na kuandika chochote, of course. Ali mention tu kwenye hiyo post Esma akaweka vikopa kopa basi kuandika kingine chochote, lakini watu walikuwa wanajua kwamba tukio kubwa ni ambalo linamhusisha Esma ni kuhusiana na birthday yake ama birthday yake. Na baada hapo ni kwamba Tukawa tunaangalia na baadhi pia watu kuweza kuona kama kuna sehemu yoyote ambayo Tanasha Donna alikuja walau kucomment au kuweka sawa kuhusiana na hiyo birthday, labda kuchangia chochote, lakini hakuna popote ambako anaonekana amecomment. Lakini ujumbe ambao Diamond aliuweka siku 4 zilizopita wakati ulikuwa ni uzinduzi wa hiyo EP yenyewe, aliandika: kutokana na tatizo la ghafla lililotokea nyumbani, imenibidi niruke Dar es Salaam mara moja kwa ajili ya kusolve, hivyo naweza fika na nikachelewa pengine kutoka kufanikiwa kabisa kuhudhuria ghafla uzinduzi maalum wa EP ya mpenzi wangu mjini Nairobi usiku wa hiyo siku sasa. Na niwakumbushe tu kuwa event hiyo itakuwa inaruka live, na kweli ilikuwa live kupitia Wasafi, na baadaye pia ilitolewa na mlio majumbani pia msikose kutazama. Ni kama alifanya promotion fulani na kuweka mambo sawa, na baada ya hapo hii post watu walikuwa wanaitazama, lakini kwenye moja ya comment ni kwamba Mose Iyobo alipita miongoni mwa dancers pia ambao wanafanya kazi na Diamond na miongoni mwa dancers wa mwanzoni kabisa wa Diamond, akaandika Chibu Lugola. Sasa sijaelewa kwamba kinamaanisha nini. Sasa inahusishwa pia na hii hapa issue inaendelea kwamba ni kama kutumbuana hivi. Sasa sijui what is pumping. Unaweza ukasubiri pia ukaona kama itafika tarehe 14, kama ambavyo Wasafi wenyewe wanasema kwamba ni mahaba nini wanasema jamaa kuhusiana na huu mwezi, lakini pia kuhusiana na Valentine wameweka kamsemo kao fulani hivi kama kakupromote na kuweza kuisogeza pia hii Valentine, na unajua kwamba zinakuwa na kauli mbiu kibao kuhusiana na namna ambavyo inatakiwa kuisogeza na kuiweka sawa Valentine. Unadhani itapita hivi hivi hii Valentine ya sasa hivi ama itapita kama ilivyokuwa ile nyingine ya kipindi kile ambayo kulikuwa kuna maua meusi na vitu vingine kama hivyo? Lakini bila hapo pia watu wanataka kusubiri na kuona ambacho kitatokea na kitafanyika pia kwenye hii hapa Valentine, kwa sababu ile Valentine nyingine tulikuwa na ahadi nyingi sana kwamba mwamba ataoa sijui nini na nini, unajua zile. Baada ya hapo ikapita kavu, na EP ya mama ilikuwa inaitwa Donatella EP, moja kati pia ya EP ambayo ina ngoma nzuri. Moja kati ya ngoma ambazo nimebahatika pia kuzisikia ni ambazo ameshirikiana kwa karibu pia na mwamba Diamond Platnumz ambaye pia amefikisha subscribers milioni 3. So mchezo kwa Bongo, so kawaida, ni msanii wa kwanza kwa Tanzania kufikisha house subscriber, na sio msanii pekee, ni kwa watu wote kwa Tanzania. Hata ukiangalia baadhi ya platforms kina Millard Ayo ni milioni 2 na point kadhaa. Kwa hiyo yuko bado jamaa amepika, lakini pia views wa channel nzima ni milioni 800. The thing that is not normal man, so kawaida. Kwa hiyo salute pia kwake, lakini pia Yope Remix ambayo amefanya na Enos B imeweza kufikisha views milioni zaidi ya 60 kwenye kutazamwa pale YouTube. Huende kando ngoma yake ambayo itavunja rekodi if I thought, na iko sawa pia kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunaona namna gani muziki wetu umeanza kusogea na wasanii wameanza kuamini kupitia push ya ama kusogezwa zaidi kwa kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia hizo digital platforms na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tunasubiri pia makopakopa mujarab ndo kauli mbiu ambayo walitumia Wasafi wenyewe, na tunasubiri kuona itakuwaje, kama kuna jambo litatokea kwa Tanasha ama itakuwaje. Let's wait. Mimi naitwa Kevin Novat. Una nafasi ya kuweza kuachia comment zako kama ni binafsi, pia unaweza ukanicheck kwenye Instagram yangu binafsi @KevinNovat, lakini kama unataka kuacha comment yoyote ile, wewe acha tu hapa hapa, mimi nitapita nazo kuona namna gani pia ambavyo umefanya ushiriki wako. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una subscribe mara hapo, bonyeza alama kengele kupokea entertainment information zote, umbea, udaku zote ambazo zinamekea Bongo na nje ya Bongo.